Rais Uhuru Kenyatta ametia saini miswada sita kuwa sheria, miongoni mwao sheria ya watoto ya mwaka uliopita ambayo imepongezwa na umma kwa sababu ya manufaa yake kwa watoto. Baadhi ya vipengee kwenye sheria hiyo ni kile kinachoongeza umri ya watoto wanaotekeleza uhalifu mdogo mdogo kutoka miaka 8 hadi 12. Kulingana na kipengee hicho, ni watoto walio na umri wa kuanzia miaka 12 pekee watakaotekeleza uhalifu watakaowekwa chini ya mipango ya kijamii ya kurekebisha tabia. Sarafina Robi anatueleza zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta ametia saini mswada wa sheria ya watoto wa mwaka 2021, miongoni mwa miswada sita ambayo sasa ni afueni kubwa katika kuwatendea haki watoto. Kulingana na wakili wa maslahi ya watoto Cynthia Odongo, sheria hiyo imeziba mianya iliyokuwa kwenye sheria ya watoto ya mwaka 2021 na anaonelea hii kuwa hatua ifaayo.
It is now bringing to life what we have been advocating for all these years, from the Children Act 2001 to what we have now.
Kulingana na kipengee nambari 221 sehemu ya kwanza ya sheria ya watoto, mtoto yeyote aliye na umri chini wa umri wa miaka 12 hatachukuliwa kuwa mhalifu kwa kosa lolote analotenda. Hii inamaanisha kwamba umri huo umeongezewa kutoka miaka 8 hadi 12.
To find an 8-year-old criminally liable would not, you'd not really find much ground to support the what we call the mens rea.
Sheria hiyo chini ya kipengee cha 56 inasema bunge litatenga pesa kwa Baraza la Kitaifa la Huduma kwa Watoto. Pesa zingine kufadhili shughuli za baraza hilo zitatoka kwa ruzuku, zawadi au michango mingine kwa baraza hilo. Hii inamaanisha kwamba kutakuwepo na hazina ya kushughulikia maslahi ya watoto. Wakili wa kushughulikia maslahi ya familia Danstan Omari anaelezea jinsi sheria hiyo mpya itakavyohakikisha watoto wanaotenda makosa madogo madogo hawatafunguliwa mashtaka mahakamani, bali watawekwa chini ya mifumo ya kijamii ya kurekebisha tabia.
So the parent, the first punishment provided for diversion is reinstating or restitution of what the complainant is asking. Is an ADR, an alternative dispute resolution, which falls under Article 159.
Manufaa mengine yaliyomo kwenye sheria hiyo ni kwamba watoto walio na ulemavu sasa watapewa matibabu, utunzi maalum, elimu na mafunzo bila malipo, na vilevile inaruhusu mtoto aliyetelekezwa utunzi wa mzazi wake au familia yake kuasiliwa na mtu mwingine aliye na uwezo wa kumtunza. Hii imepongezwa na Wakenya wa tabaka mbalimbali. Sarafina Robi, Darubini.